Niliokoka, nilikuwa najua yeyote ambaye naenda kumwambia nimeokoka atajua hizi ni mandomu,
Yes. Mm.
hizi ni maveve, yani lazima tu ati si iwezi kuwa ati ni kawaida ati hapana, ati Lady B ameokoka.
Eh, si bure hii hapana.
Hapana, hii haiwezi kuwa ni bure.
Ehe.
Unaona? So nilikuwa naomba Mungu sana anipatie hekima ili pia nikiongea na wao wasifeel ni kama mi nimeenda mbinguni na wao wanaishi duniani, kwa sababu Biblia inasema kwamba mimi ni mwangaza, na mwangaza wangu nikajua kwamba sitauweka chini ya meza, lazima niweke juu ya meza ili uweze kuangazia kila mmoja ambaye alikuwa rafiki yangu aweze kuona hii taa na nuru ambaye ni Yesu Kristo ndani mwangu.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Mhm. Yeah, yeah. Mm. Mm. Yes. Mm. Mhm. Yeah.
So nilikaa 4 months sijai kutana na mtu msee yoyote, but within 4 months Mungu alinipatia neema na nikakutana na wao, na vile Roho Mtakatifu anatupatia maneno ya kusema, my sister alinipatia Mama Taifa, mimi nilipewa maneno kwa sababu sio mimi nilisema.
Mm. Mhm. Ndio. Kabisa. Oh. Yeah.
Wakaniambia, wewe kwani ulipotelea wapi? Si nilikuwa nafikiria hivi, ndio hata wengine walikuwa nafikiria nilipata chali, nikadungwa kiball.
Mm. Mm. Mm.
Yaani mambo tu yani za unajua?
Yeah.
Si mambo ya kiyoyote kia uzuri because sio rahisi uone shetani anakutakia mema kwa dunia.
Mm.
Na kwa sababu wanadamu wamefuata njia ya kidunia sana, hawafikirii mema.
Yes. Mm. Mm.
Yaani mentality yao yani the Holy Spirit has not filled them that kitu yote unafikiria tu wema.
Mm. Yeah.
Na kufikiria hivi, nikifikiria Mama Taifa najua, Mama Taifa najua Mungu amembariki.
Mm.
Najua Mama Taifa ako salama.
Mm.
Sifikiri ati Mama Taifa ati alifanya sijui nini, kwa nini?
Yes. Mm. Mm. Ni kweli.
So nashukuru Mungu kwa sababu wakati huo nilienda kukutana na wao, Holy Spirit alinipatia kitu ya kuongea na wao.
Yeah.
Ndio niuliza sasa, zile ngoma ulikuwa unaimba kwani zilikuwa za shetani?
Mm.
Kwa hivyo si uimbiaga shetani. Na mimi sijaiona tukiimbia shetani mahali.
Mm.
Lakini mimi najua vile niliokoka, nilikuwa najua hizo mitaratara, najua mikakati na najua sasa vile mali niko saa hizi.
Yeah. Mm.
Lakini Holy Spirit alinipatia jibu.
Wow.
Akaniambia niwaambie, si ati nilikuwa naimbia shetani, lakini sasa ni ku upgrade, nime upgrade.
Yeah. Mm. Yes.
Nimeacha kuimbia vitu vimeumbwa, naimbia muumba wa vitu ambavyo ameviumba.
Wow. Hey, hey, hey.
Bwana asifiwe sana.
Kali.
Kwa sababu kitambo nilikuwa naimbia machali.
Amen.
Kuna wimbo nilikuwa naimba chali wa mtaani.
Mm. Mm.
Yaani vile ananizingua, yaani huyo chali vile ni mnoma, mimi siwezi kukula na dedi na fanya sijui nini.
Mm. Mm.
You understand?
Mm. Yes.
But can you imagine now, so una focus na mwenye ameumba.
Kabisa.
Mwenye ameumba huyo chali.
Huyo ehe.
Mwenye ameumba huyo dem.
Yes.
Mwenye amekuumba wewe, ukijiangalia mkono yako, hakuna mkono kama hiyo yako.
Mm. Mm.
Kama ni fingerprints, ni hizo zako peke yake.
Kabisa.
Can you imagine sasa ukimpraise yeye?
Yes. Yes.
Macho yako kwanza wewe vile unatuangalia pale, najua utuangalie lakini unatuangalia pia kwa internet.
Mm. Mm.
Wewe unatuangalia macho yako, masikio.
Mm. Mhm. Mm.
Yani special, marvelous.
Yes.
Yani ni kazi zake ni marvelous kwa macho yetu.
Kabisa. Yes.
Yani inabidi tu unamtukuza, lakini sasa kwa dunia wewe ukiangalia dem, unaona tu vile yani yeye ni mzuri.
Mm. Yeah. Mm.
Ama chali akikuangalia anaona tu vile wewe ni mnoma, yani vile wewe ni mrembo, hakumbuki kumtukuza mwenye alikuumba.
Mhm. Mm. Yeah.
So that was my upgrade.
Mm.
Na hapo ndio ilikuwa breakthrough yangu.
Wow.
So mpaka leo au nitaga tu mtumishi.
Wow. Wow, nice. Umekuwa ushuhuda sana kwao by the way na kuleta mwangaza.
Mtumishi.
Na unajua hiyo ndio maana ya wokovu.
Hallelujah.
Mungu akusaidie sana. Uendelee kuleta mwangaza kwa sababu ni nzuri, ni nzuri.
Amen. Amen.
Ingawa kuna mtu ambaye anauliza of course uliacha, but mjibu tu Ken kutoka Ruaka namuuliza hivi, aliacha bangi aje? Yeah, aje.
Sasa unajua sasa, first of all, kuacha bangi ilikuwa ngumu sana.
Yeah. Mm. Mm.
Lakini nashukuru sana kanisa.
Yeah.
Kanisa ilinisaidia sana. Kanisa ndio ilikuwa rehabilitation center yangu.
Mm.
Kwa sababu wakati mimi nilikiri kwanza.
Mhm. Yeah.
First of all nilitubu na nikakiri kwa pastor wangu through deliverance.
Mm. Yes. Mm.
Nikamwambia hii ndio mimi naenda na go through.
Mm.
Mimi sijatoka kanisani na sijui mambo ya hii maisha niko.
Yeah. Yes.
Nataka kuambia zile mizigo niko nazo. Niko na hii, niko na hii, nafanyaga hivi na nafanya, na nikitoka hapa niko na addiction because kuna ile mtu anakuwaga anasikia ile tamaa, ile taki.
Mhm. Mhm. Yeah. Yeah.
Kuna ile kiu mtu anasikiaga.
Mm.
Unasikia saa zingine unasikia kama unataka kuvuta sigara pia, nilikuwa navuta mpaka fegi.
Yeah.
Nikikula miraa nasikia kama nasikia kuvuta fegi kidogo.
Hey, zote. Telling you. Mm.
But sasa unajua once ukishatoka pale kwa ile environment ya wale watu mlikuwa mnatumia na wao 21 days, kama vile yani Daniel alikaaga 21 days ya maombi, ilinifungua mimi.
Mhm. Mhm. Mm.
Juu nilikuwa kanisani, walinifunza kuomba, walinifunza kufunga.
Aha. Yeah. Mm.
Kufunga na kuomba ni nguvu sana.
Yes.
So through fasting walinifundisha kabisa.
Ulikaa kama unafunga na kuomba. Telling you. We.
Nilienda ni kambi ya jeshi, nilikuwa kwa kambi ya jeshi.
Mm. Mhm.
Wakanifunza kuomba, wakanifunza kufunga na kuomba because vitu zingine haziwezi toka bila wewe kufunga, bila kuomba, kwa sababu ni stronghold.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Ni kweli, ni kweli. Yeah. Mm. Yani it is na ni kisacrifice unafanya, sacrifice ambayo si ya mchezo.
Lazima lazima usacrifice.
I'm telling you.
Hakuna kitu ya bure hapa. Si pia Yesu mwenyewe alisacrifice.
Mm. Mhm.
So si pia lazima tu sacrifice ili tuweze kushinda pia hii kazi ya shetani, because Bible inasema since the day of John the Baptist the kingdom of God suffers violence and the violence shall take it by force.
Ni kweli. Mm. Yes. Violence by force.
So it's either you take it by force or they take you by force.
Mm. True.
Vitu ni
Either you take it by force or they take you by Lady.
By force.